Imekuja na faida zake na hasara zake. Tunaomba tuitumie ili kutoa elimu na hamasa ya matumizi yenye tija ya mtandao na teknolojia kwa ujumla, ikiwemo kudhibiti maudhui yanayochafua fikra za vijana wetu na kuhatarisha usalama wa watoto kimaadili ndani ya taifa letu. Sasa hivi huhitaji kuhudhuria kibao kata. Sasa hivi huhitaji kuhudhuria klabu. Klabu inakufuata kwenye mtandao wako. Kibao kata kinakufuata kwenye mtandao wako. Yaani ili mradi wewe una simu na ina bando, kila kitu kiko ndani ya kiganja chako. Sasa hivi huhitaji kufunga mpaka wa Tanzania huko duniani. Habari ziko kwenye kiganja chako. Ni wito wetu kwa mamlaka zote zinazohusika ikiwemo na TCRA. Na bahati nzuri watu wa maudhui, kamati ile tunashirikiana nao vizuri na wako upande wa kwetu, kwamba sasa tuweke mkakati maalumu, kuwepo na patrol za kwenye mitandao ya kijamii ambayo itatuwezesha kuyaondoa maudhui yasiyokuwa mazuri ili kuwalinda watoto wa Kitanzania. Tumeona mfano mataifa. Ukienda sasa hivi Dubai pale, WhatsApp hiyo lazima ujiunge kwenye VPN. Na unapojiunga kwenye VPN wao wanarekodi kwamba huyu ni mtu fulani. Na ndio maana ukiingia kwenye ile nchi cha kwanza airport tu wanakupa kadi ya simu. Wakikupa ile kadi ya simu wewe una fly umepewa bure. Lakini wao wanajua huyu aliyeingia ukiweka tu wanajua uko wapi. China kule wameanzisha mfumo wa WeChat. Na hapa Tanzania tunazo habari njema. Wako wa Tanzania ambao wameanzisha programu yao, tena inafanana kila kitu na Instagram, na hivi soon itakwenda kuzinduliwa, na ukiitumia hiyo itakuwa ndio ulinzi wa maadili ya taifa letu, na Watanzania hasa vijana watakuwa wanalipwa. Yaani mtandao wa kwanza wa kizalendo wa Kitanzania ambao platform hiyo ukiitumia wewe mtumiaji unakuwa pia sehemu ya kutengeneza mapato. Lengo letu ni kwamba tuendelee kulinda utamaduni wetu, tulinde asili yetu, kwa kuwa taifa hili lisipokuwa na utunzaji mzuri wa maadili na utamaduni wetu, usalama wetu wa kesho yetu utakuwa kwa mashakani. Mwisho, usimamizi wa sheria, kuhakikisha mamlaka za udhibiti wa vitendo viendavyo kinyume na maadili zinaimarika katika kusimamia sheria na kanuni mbalimbali zinazolinda maadili ya jamii. Sasa hapa ndio kwenye mgogoro. Hapa wasimamizi wa sheria wanakumbana na changamoto kubwa sana, kwa kuwa wale wanaowatia hatiani ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni watoto wetu. Kwa kuwa tumeshindwa kuhangaika nao kwenye ngazi za familia, tumeshindwa kuhangaika nao kwenye elimu, tumeshindwa kupambana nao kwenye upande wa mitandao na teknolojia, vinaingia vyombo vya sheria kuhakikisha sasa sheria inachukua mkondo wake. Tunaanza kuilaumu serikali, tunaanza kunyosheana vidole, na mwisho wa siku tunawapaka matope watu wema wanaosimamia sheria na kuwafanya wawe waoga, warudi nyuma, maadili yanazidi kumomonyoka. Niwaombe sana walinzi wa sheria zetu ambao ziko kwenye kitengo muhimu cha maadili. Fikiria leo mtu anamchinja mtoto wake wa kumzaa. Sitaki nisahau, kabla sio mkuu wa mkoa wa Arusha, naona stori ya mtoto wa kiume tena wa pekee, kamkatakata mapanga mama yake, kafungua chemba, kachukua vipande vya mwili wa mama yake mzazi, mama yake tena aliyekuwa mfanyabiashara wa madini, na mtoto ndio mnufaika namba moja, na kila kitu mama anamshirikisha mtoto wake. Kamkatakata mama yake, kafungua chemba, kamchukua vipande vya mwili wa mama yake, kavipachika kwenye zile chemba. Baada ya vipande vingine vya mwili kubaki, chemba imejaa, katafuta sehemu nyingine kwenda kufukia. Siku inaanza ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu wanaanza kusema mama fulani hivi kwa wapi? Mama fulani hivi kwa wapi? Kuja kukamatwa, Kuhojiwa, baadaye anawapeleka kwenda kuonyesha mwili wa mama yake aliokatakata kuweka kwenye. Sasa huyu kesho akija kuwa waziri, hali inakuwaje? Nafahamu story ya Dar es Salaam. Mwanaume wivu wa kimapenzi umekolea, kaone isiyo taabu, kamchukua mke wake, kakatakata, kagawa vipande. Vipande vingine kaenda kupeleka kule, ilikuwa ni Mbezi si wapi kule, Ununio, vipande vingine si wapi, anamfukia mke wake. Sasa sisi badala tuungane na vyombo vya sheria kupambana na watu wa namna hii na wapate adhabu kali kiasi kwamba wengine wasisubutu kufikiria hata kufanya, sisi tunavilaumu hivi vyombo vya sheria na tunawatetea watu wanaofanya vitendo kama hivyo, alafu jamii inazidi kuangamia. Leo hii matukio ya ukatili yamekuwa mengi, sio kwa sababu hatuna sheria, sio kwa sababu hatuna wasimamizi wa sheria, bali tumejitenga na kuiacha serikali ishughulike peke yake.